Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Ndio, unazungumziaje mechi ya leo na pia we ni timu gani?
Mimi ni timu ya Yanga na timu ya leo kwa kweli ina pressure kubwa, lakini hata hivyo sisi wa Yanga tunajiamini kwa sababu sisi hatuna maneno mengi kama watu wa Simba. Sisi ni vitendo.
Ila wanasema Yanga wanaongea sana. Hii kauli vipi?
Hapana, sisi tuna maneno machache ila vitendo vingi vimejaa. Kwa hiyo sisi tunasubiri baadaye tuwaoneshe sasa, tuwazime midomo.
Ndio. Unazungumziaje kikosi chako cha Young Africa?
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wamejiandaa vizuri, kwa hiyo hatuna pressure, tunajiamini.
Majeruhi hamna?
Majeruhi sio kivyo, lakini hata hivyo sio kwamba wanaweza wakazuia pengine wakazuia ushindi.
Ushindi.
Kwa hiyo bado show itakuwa ya maana na tutashinda vizuri.
Sure.
Show show.
Unazungumziaje kikosi cha wapinzani wako Simba Sport Club?
Na wenyewe sijui wamejiandaje, lakini mimi huwa siwezi nikazungumzia sana upande wao. Sisi tunajizungumzia sisi ambao tunajiamini na tunajijua kwamba sisi ni vitendo zaidi.
Sawa sawa.
Hii sasa kama imekuwa hivyo, manake wenyewe ni pressure zao tu, manake sasa hii wamejiandaa, pengine ni pressure kwa maana kuwa wanaona tu mzigo walionao na pengine wanajaribu tu kukwepa ili wasikutane sasa na viboko ambavyo watachapwa na Yanga.
Sawa sawa. So mwisho kabisa unaitakia Young African goli ushindi wa goli ngapi?
Yaani pale ni 2-0 2-0 bila chenga. Yaani hapo lazima wabebe hayo mawili waende nayo.
2-0 na pointi 3 muhimu.
Pointi 3 ni muhimu hapo, lazima tupate.
Eh bana, nashukuru sana.
Amina.
Wapi sasa hivi?
Ngoja nifike hapo Kasololo mara.
Au sio?
Amina.
Kazi kazi. Sure.
Bomba bomba.
Haina noma. Basi tunaendelea na hapa niko kijiweni kidogo, niko na jamaa mwingine hapa naye ananiambia bana, yeye ana mawili matatu ya kuzungumza. Eh bana, mambo vipi?
Safi nakuaje?
Fresh kwema?
Poa poa kabisa.
Ndio, leo dabi ya Kariakoo unazungumzaje kuhusu mechi ya leo?
Kweli leo ni dabi ya Kariakoo, lakini kwetu kama wanayanga ni nyepesi sana hiyo.
Ina maana kwenu nyepesi. Lakini ujue kwamba unaenda kushindana na timu ambayo ni timu ambayo kiubora iko vizuri.
Amna yule alikuwa zamani yule, sasa hivi ameshachoka.
Ujasiri unaupata wapi labda kuona kwamba hii game ni rahisi kwenu?
Kwa wachezaji wangu nawaamini wako vizuri. Naona sasa hivi kwa mfano Fiston Mayele yupo wa kuatikiza hivi.
Tukimzungumzia nani labda hivi?
Si unajua?
Ndio,
Kija hapo katikati Araucho, Yaniki, Fei, mambo anamaliza hapo.
Unazungumziaje kikosi cha wapinzani wako?
Hawapinzani lakini na wacheki wako vizuri. Wako vizuri lakini kwetu hatufikii.
Kwa kuzuri au kwa kwao katika fomu haizuii kutoka na ushindi leo?
Haizuii kabisa hiyo. Na kocha aliyemleta wanaita ameshawahi kupita Madrid.
Ndio.
Hamna hiyo. Hamna kitu yule alutishi.
Hamna kitu. Tuseme hajaizoea dabi.
Hata kama akiizoea yule anapigwa tu.
Kupigwa lazima apigwe.
Lazima apigwe bana.
Na ushindi wa goli ngapi labda unavyoona mechi ya leo?
Mimi natabiria ushindi wa leo bana. Itakuwa kama magoli kama mawili hivi.
Mawili. Watu wengi sana wa Yanga wanasema goli 2. Sasa sijajua kwamba washacheza mechi, ishachezwa.
Goli mbili hizo.
Hii mechi ishachezwa nini babu?
Hamna mechi bado.
Mechi bado.
Mechi bado.
Lakini nyewe mnaona goli 2 na pointi 3 za muhimu.
Goli mbili kama kawaida. Za muhimu kabisa.
Bwana nashukuru sana.
Haya, shukrani kwako.
Jina nani?
Naitwa Simon.
Simon au sio?
Achana na Simon. Simon kwanza
Haina noma. Tuko pamoja.
Haya.
Kwa kuwa sisi tunaongoza, ndio hicho tunachojivunia. Hakuna shida Tanzania hapa, hakuna timu kama inayoshinda Yanga.
Sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Wa Simba wale mapema hawatakula, hawatakula, hawatakula bosi.
Ndio. Wale mapema. Hawatakula. Haina noma. Huyo ni mshabiki wa Yanga anaambia Simba mle mapema. Mnaweza mkasusia chakula. Niko na jamaa mwingine sini. Yanga mambo vipi?
Leo lazima akae mtu baza vipi, lakini mambo yanaendaje?
Fresh, kwema. Fresh tu.
Na kuona
Leo kuna dabi leo.
kweli leo tunamkalisha Yanga.
Ndio, unazungumziaje? Ndio. Kumbe Yanga anakaa leo.
Leo lazima akae.
Lakini naona kama vile umewakilisha fulani hivi na
Angalia hii nembo blaza.
kumbe haka kadogo hapa eti Simba mwenyewe.
Hii yani ya Simba mwenyewe. Hata kama angalia hii ngoma babu. Eh? Hii ni yenyewe.
Ndio, unazungumziaje game ya leo?
Game ya leo mi naona yani ni simple tu kwetu Simba.
Kwa hiyo lazima mpige mtu.
Lazima tuchinje mtu.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Kwa Yanga.
Ndio.
Mi yani leo kwanza yani mi sitakaa mbali kwamba eti yani nitakuwa tu nawatia, yani nawatia moyo, maana najua tu kabisa hata kama wakivunjika moyo mi lazima tu niwasupport. Yani hao ni wenzangu. Kwa hiyo siwezi nikawacha mbali.
Ila wanasema Yanga wanasema Simba mle mapema.
Tule mapema nini hata kama ni hamna, yani haiwezekani hivi Simba kweli.
Mnaweza mkasusia chakula au mkalala njaa.
Yani sisi kwanza hata tukikosa nyama tunakula nyasi, na maana hii inaeleweka.